Wacha niongee hapa kwa ufupi. Wakenya ni nini ilituroga? Ni nani alituroga? Sababu tunaenda mazishi na mishoni zetu. Watu wengine walienda mazishi, si eti walienda mazishi kuzika Chira. Walienda mazishi ya Chira kwa sababu ya mishoni zao tofauti tofauti. Wengine walienda kupiga picha na maselebu. Wengine walienda kutafuta chakula.
Walai mbele ya Mungu. Kama kuwa ungo sikukula. Hapa si kwani naenda nalia bure. Naenda kumourn bure huko. Without food. Nimemourn. Wewe unasema nini? Kwani 7 million zilikuwa za? Anta wacha dier kuhero tunega. Nimesema ukweli. Mwenye ana record record. I asked for the food and they told me to go. Huyo mtu mwenye ako na tumbo kubwa huyo. Huyo mwanaume alinishika ile sipenda record. Mi sijakula. Nimeitisha food wakaniambia kunywa mandazi na soda. Mandazi. So nisiongee. Guoka guoka. Na timu yangu tulifanya kazi.
Tumetarajia watu wako hivyo wengi. So our budget ilienda ikasurpass. Mimi mwenyewe nimetumia pesa yangu, bado budget imesurpass. Kuna magari tulikuja tukalipia watu, zingine hadi sasa bado na food ilikuwa mingi. People, watu walikuja hata wakamwaga chakula. But jana hata tukitoka na Lady J pale kulikuwa na food. Food ilikuwa mingi sana.
Wengine walienda kuona venye pesa zinaspendiwa, zimetumika. Such kind of nonsense. Wengine walienda kutafuta mabwana na mabibi huko waoane.
Kenya vibaya. Hey, anafuatafuata Baba Talisha kila mahali. Baba Talisha akisimama, Ana amesimama. Hiyo ni respect gani? Hata kama mnapendana guys, kwa matanga at least watu waonyeshane respect. Ana naye ana force issue sana.
Sawa.
Ati Mama Talisha, nani alisema vile Shoshi alisema atakuwa Mama Talisha? Baba Talisha angekuwa anapenda Ana hata angekuwa amempea mimba juu Baba Talisha anahitaji mtoto wa pili. Hey, hey. Baba Talisha anaamka tumbo inamuuma kidogo anakuja kukaa huko nyuma. Ana ameamuka. Msi guys, songeni songeni. Ana you are waria kama Baba Talisha. Sisi tunaweza amua hata usiolewe na Baba Talisha, but hiyo ni vibaya. Kwa matanga pia watu wajua na mdate. Watu huku nje wana date. Mary Linda na boyfriend yake wana date, lakini wao walikuwa wana behave vizuri kwa matanga. Lakini Ana mali Baba Talisha yako, Baba Talisha hata akienda kukojoa ameshasimama. Baba Talisha akifanya nini ameshasimama kwa matanga. Mimi sina lawyer guys. In case msikie kwa Facebook amewekwa ndani kidogo, mtanichangia jingine mnanisikiza. Anna Benda amebehave vibaya kwa matanga kuanzia juzi. Hiyo time watu wako hivyo kwa room wana preach, yeye Baba Talisha analia, ameshikashika baba, anashikashika Baba Talisha mgongo. Hiyo ni vibaya. Anna Benda next round in case matanga itokee ama muende mahali popote, concentrate. Wache kuonesha watu unapenda Baba Talisha. Juu hata kusema ukweli Baba Talisha sidhani kama anakupenda. Hapo una force issue. Baba Talisha anapenda ule mwingine mwenye alivalisha Chira. Juu hata mimi naweza support Baba Talisha apende huyo. Juu demu ako na respect yako na gari anajisimamia kama demu. Anna Benda kwa matanga tu Baba Talisha anasimama, unaenda mpaka hata MC anatangaza ufungue ya gari bila yako na watu wanasema Anna Benda. That was wrong. Anna Benda next round be mature na uchange. Matanga ya mtu acha tuipe respect. Si tukishikana bado ukienda mahali Baba Talisha yako ndio inamaanisha atakupenda ama utuoneshe sisi. Sisi wengine tuko ma relationship mingi hii Kenya na hata tutakaa kuonesha juu wengine tuna date wazazi wa wengine. Wengine tuna date wa baba. Tukiamua kukuja hapo kwa matanga tunashikashika mbaba wako ndio oneshe za dunia una date. That was wrong. Anna Benda next round, hata kama unapenda Baba Talisha cheza chini ya maji, wacha kuforce issue mpaka kwa matanga.
Wengine wakataka watolewe soko, such kind of nonsense. Alafu unakuta mtu anatoka tu mazishi immediately anakuja kukaa chini kusema kwamba ile ceremony ya Chira haikufikisha 200,000, ilikuwa below 200,000.
Event yenyewe mnakuja mnazunguka mpaka musician, mnazunguka mpaka Otile hata apumui, hata apumui, hata niliona ametoka kaenda. Nikaona mpaka Otile hata alitoka mpaka akaenda.
Mnazunguka mpaka hata celeb mpaka hata apumui. Mko disorganized na event ya shilingi 2. Na hiyo event ya shilingi 2. Event yenyewe ni ya shilingi 2 at 850K. Which 850K? Hata mwezi afford stage. With 850K you cannot even afford a stage. Penye musician anaweza kuja apande, mnampea meza. Mnampea meza, hata maji ya kukunywa yenyewe hamwezi nunulia watu. Maji ya kukunywa yenyewe watu wanapigania kwa burial na tumechanga 8 million. Salasya, achana na Salasya. Salasya alikuja kutusupport. Wewe koma. Koma. Achana na Salasya, amefanya nini Salasya? Wewe muiti koma. Koma. Unachangisha eti bila hata chakula ya kukula tuwezi pata kwa burial. Mnapea watu 50 chakula Olundi. Mnapea watu 50 chakula ati hao wengine kajisotini. Faladush. Hi Queen Panther, Queen Panther ni drop your lion babes. Queen Panther ni drop your lion babes. So Cindy was true, Cindy was serious. Kwani ni uongo? Hata Cindy mwenyewe alisema kwa live. Chakula ni ya watu 50 na ati 8 million, 8 million my foot. Kuleni hiyo pesa. Hebu mtajisaidia na hiyo pesa mmechangiwa. Wewe watu wamejichangishia pesa huku wa create brands zao na pesa ya Chira. Ati I am for Chira, I am for Chira. Which Chira are you for? Kierere. Kierere kama shot za kwanza. Ati I was for Chira. I love Chira. Mpaka watu wanalia lia, wanalia ati
Oh, wengine wanarudi wanasema oh, tukukula chakula, chakula haikukua huko. Jamani, ni nini inaturoga? Tulikuwa tumeenda mazishi ama tulikuwa tumeenda kukula? Tulikuwa tumeenda mazishi ama kukula? Literally, kuna mtu aliongea mbaya kuhusu Baba T na hapo hapo akatumiwa lion, akagiftiwa lion. Kwa hivyo ile msamaha yenye ilikuwa imeombwa kwamba Baba T naomba tu msamaha, naomba tu msamaha, kumbe haikuwa msamaha genuine, ilikuwa tu msamaha ya mdomo, lakini rohoni mtu ameweka kinyongo pale, ako na kinyongo kwa roho. Ndio sababu mtu wakati alitoka pale akaja kutukana Baba T kwamba hiyo pesa ameitumia vibaya, pesa yenye imetumika pale haijafika 200,000, such kind of shenanigans. Wanaongea tu hapo, wanaongea tu hapo, mtu akapata lion pap. Sitaki kutaja ni nani alituma lion na sitaki kutaja ni nani alitumiwa lion, lakini Wakenya tukiendelea hivi, tukiendelea hivi, tunajirudisha nyuma. Sisi tunajulikana East Africa kwamba Kenya ni watu wenye wamesoma, watu wameenda shule, watu wanajulikana kwa kila jambo. Kenya ndio ina invent kila kitu. Kenya ndio ina invent kila kitu mpaka waka invent M-Pesa. Kwa hivyo ni watu wenye wanaheshimika, lakini zile vitu tunarusha kwa mtandao tunajiaibisha. Tunajiaibisha. Nasikia huko kina huyu mrembo wetu wa kuforce issues huu mwaka lazima atolewe soko. Nasikia hako anapea Baba Talisha nafasi. Alikuwa Baba Talisha akienda left ako left, ako left, akienda right ako right. Then ilikuwa ni disaster. Watu kule ni kupiga tu mapicha, yani kamera zilikuwa zinainuliwa tu, kamera kila mahali, simu nini, takataka mingi. Yani watu tu walikuwa tu pale wanatafuta fame. Walikuwa wanatafuta fame. Hawakuwa wameenda mazishi. Hatukuwa tumeenda mazishi. Tulikuwa tumeenda kutafuta fame. Watu walikuwa kule na agenda tofauti tofauti. Walikuwa pale na agenda tofauti tofauti. Guys, kama tunaenda mazishi ya mtu, ngoja tuende tumsindikize. Tukua tumeenda mazishi, tusio tunaenda pale ku show off. Tuende kuonekana. Tunaenda kuonekana venye tumekuja na magari, venye tumekuja tumedunga masuti, tumevaa nini, such kind of nonsense.
Surely tulikuwa tumeenda kumzika Chira ama tulikuwa tumeenda kuchunguza pesa inatumika namna gani? Ama tulikuwa tumeenda kutafuta mabwana ama tumeenda kuona kama tutakula? Surely. Hey Cindy, Cindy baby. Hey, nilitoka huko bila kukula chakula. Kwani ninge Surely. Surely chakula ya mazishi. Chakula ya mazishi ndio unalilia tulitoka bila kukula. Sawa tu, ni sawa Wakenya, tufanye tu venye tunafanya. Tuendelee na ujinga wetu.